Hadithi ya Cinderella. Hapo zamani aliishi tajiri mmoja na mke wake aliyekuwa mgonjwa. Alipohisi mwisho wake umekaribia, alimuita binti yake wa pekee Cinderella.
Mwanangu mpendwa, nitakapoondoka uwe mwenye heshima na kumcha Mungu. Siku zote atakulinda. Nitakutizama kutoka mbinguni na nitakuwa nawe siku zote.
Alifumba macho yake na kufariki. Binti yule alikwenda katika kaburi la mama yake kila siku na kulia. Baba yake Cinderella husafiri sana kikazi. Aliamua kuoa tena ili kumpata mtu wa kumlea Cinderella. Alimuoa mjane mwenye mabinti wadogo wawili. Cinderella aliishi na mama yake wa kambo mwenye roho mbaya na binti zake wawili wasio na utu. Walimtesa Cinderella na alikuwa ndiye mtumishi wao aliyefanya kazi zote za ndani. Siku moja Cinderella alikuwa akisafisha sakafu. Dada zake wawili walikuwa wameketi kwenye sofa wakila matunda kwa ulafi. Baada ya kula, mmoja kati ya dada zake akatupa ganda sakafuni. Mama wa kambo akaja kwa chumba kile na kukuta sakafu ikiwa chafu.
Cinderella, safisha sakafu vizuri wewe, binti mvivu. Huwezi fanya kitu hata mara moja kwa ufasaha.
Ndiyo mama, nitafanya muda huu. Samahani, naomba chakula kidogo nile mama.
Utakula mabaki baada ya sisi kumaliza. Ondoka ukasafishe vyombo kwanza.
Cinderella alichukua vyombo vyote akavisafisha. Alilazimika kulala darini. Kila siku alilia na kulala na njaa. Wakimtazama Cinderella, panya na ndege walisikia vibaya juu yake na kisha wakawa marafiki. Siku moja mfalme aliamua kuwa na sherehe kubwa na kumwalika kila mmoja katika mji. Mfalme alitaka kijana wake achague mmoja kati ya mabinti warembo wa kumwoa. Mfalme alituma mialiko kwa kila binti kwa ajili ya karamu kuu katika kasri lake.
Watu wa mfalme, ninao ujumbe kwa ajili yenyu kutoka kwa mfalme. Kila mmoja anaalikwa katika karamu kuu Jumamosi wiki ijayo. Atamchagua malkia kwa ajili ya mwana mfalme katika tukio hilo.
Kila mmoja alikuwa na furaha na kuruka kwa furaha. Cinderella pia alikuwa ni mwenye furaha sana. Dada zake walikuwa wanajiandaa kwa udi na uvumba.
Njooni binti zangu, jiandaeni kwa karamu. Nataka mwana wa mfalme aoe mmoja kati yenyu. Na wewe Cinderella, usaidie kuandaa binti zangu waonekane kama malkia. Mmoja kati yao anafaa kuolewa na mwanaye mfalme punde.
Oh, mama, mwana wa mfalme atanioa mimi.
Cinderella, nisaidie kuzifunga nywele zangu.
Hapana Cinderella, njoo hapa kwanza, nitaolewa na mwana wa mfalme.
Cinderella alikuwa mkarimu sana. Aliwasaidia madada zake wote.
Na mimi nije pia. Natamani sana kuona kasri na kuhudhuria karamu.
Hakuna namna, hebu jitazame, hauna hata nguo za kuvaa. Kila mmoja atakucheka na utajisikia vibaya.
Wale mabinti na mama yao waliondoka kuelekea karamu. Cinderella aliachwa mwenyewe akilia. Alikumbuka kuwa alikuwa na gauni la harusi ya mama yake, ilikuwa yote imechanika. Alianza kuishona. Rafiki zake panya na ndege walianza kumsaidia pia.
Nitachukua muda mrefu na kwa wakati huo sherehe itakuwa imeisha.
Ghafla malaika mwema akatokea.
Usilie mwanangu, nitakupeleka katika karamu.
Wewe ni nani na itawezekanaje? Nguo hii imechanika yote na sina gauni ya kuvaa katika karamu.
Usiogope mwanangu mzuri.
Mavazi chakavu ya Cinderella yaligeuka na kuwa gauni nzuri jipya, na katika miguu yake viatu vipya vya kioo. Rafiki zake panya na ndege waliruka ruka na furaha. Malaika alibadili boga kuwa gari zuri, panya wakawa farasi ya kuvuta gari lile. Ndege naye Akawa mwongozaji.
Lakini malaika, dada zangu na mama yangu wa kambo watakuwa hapo. Watachukia iwapo wataniona pale.
Usiogope, sitaruhusu wakutambue.
Oh, asanti malaika wa Mungu, wewe ni mkarimu sana.
Lakini kumbuka mwanangu, nguvu hizi zitakuwa tu mpaka usiku wa saa 6. Kumbuka kurudi nyumbani kabla ya wakati huo.
Oh, sawa malaika, nitazingatia hilo.
Cinderella aliaga na kisha kuondoka. Alipoingia walo la karamu, vichwa vyote vilimgeukia yeye. Dada zake wa kambo na mama yake wa kambo hawakumtambua.
Kwani ni mrembo kiasi gani?
Mwanamfalme nadhifu alimuona na kisha kumpenda punde tu alipomwona. Kisha akamsogelea. Aliweka mkono wake katika mkono wa mwanamfalme. Mwanamfalme hakucheza na yeyote yule, hakuiondoa macho yake kwa Cinderella. Cinderella alicheza usiku mzima, kidogo tu angesahau muda unakaribia usiku wa saa 6. Ghafla aliyakumbuka maneno ya malaika na saa ilikuwa mbele ya macho yake.
Oh, ni lazima niende nyumbani sasa.
Lakini
Kabla hajamaliza maneno yake, alikimbia. Wakati akikimbia, moja ya kiatu chake kilivuka na hakuwa na muda wa kukichukua. Kwa kuwa mwanamfalme alikuwa akimkimbilia. Haraka alikaa katika gari lake na kuondoka.
Kwa nini anakimbia?
Mwanamfalme aliona kiatu chake na kukiokota upesi. Ilikuwa ni saa 6 akiwa njiani, gari lake ghafla lilipotea na kugeuka kuwa mboga. Alichukua njia ya mkato kwa kukimbia na mwishowe alifanikiwa kufika nyumbani. Mwanamfalme alikaa na hamu sana ya kumuona tena. Alizunguka na watu wake wakimsaidia kwenda nyumba hadi nyumba. Kila msichana katika nyumba alijaribishwa kiatu kile, lakini hakuna iliyemtoshea. Mwishowe walifika nyumba ya Cinderella.
Nitamtafuta hata kama itabidi nimtafute nchi nzima. Nataka kukutana na huyo binti kwa namna yeyote ile. Mama yangu, una binti yeyote nyumba yako aliyekuja katika karamu?
Mabinti zangu wawili walihudhuria karamu usiku wa jana.
Waite mabinti zako, inabidi wajaribishwe kiatu hiki. Tunatafuta binti aliyekuwa ameikivaa kiatu hiki.
Mmoja kati ya mabinti zangu huenda alivaa kiatu hiki. Nitawaita.
Mabinti wale walijaribishwa kiatu hiki. Walijitahidi kubana miguu yao, lakini hakuna kiliyemtoshea.
Kuna mtu yeyote mwingine ambaye yuko hapa nyumbani?
Hapana, nina mabinti wawili tu.
Mama wa kambo alimfungia Cinderella katika dari ili asijaribishwe kiatu kile.
Tunahitaji kuikagua nyumba yote.
Askari mmoja aliona njia ya kuelekea katika dari, huku mlango wake ukiwa umefungwa.
Kuna mtu yeyote humo?
Mama wa kambo alimfuata.
Hapana, hakuna yoyote humu. Usipoteze muda wako hapa, mwana wangu tafadhali.
Alivunja kufuli na kisha kuingia ndani. Kwa mshangao, alimuona binti ameketi karibu na dirisha.
Nimempata binti hapa.
Mwanamfalme na watu wake walijikusanya karibu yake na kisha wakamjaribisha kiatu. Kiatu kilimtoshea Cinderella. Mama wa kambo alishtushwa sana na kuchukizwa.
We, tumekupata. Jina lako nani?
Cinderella.
Alishuka chini kwa goti lake na kuwasilisha ombi lake.
Cinderella, utakubali nikuoe?
Ndio, ndio.
Mwanamfalme alimchukua na kisha kubusu mkono wake. Aliondoka hadi katika kasri akiwa na Cinderella. Walimwalika babake Cinderella ili kuamua harusi. Cinderella na mwanamfalme walioana na wakaishi kwa furaha sana siku zote.
Hapo zamani za kale paliishi familia moja yenye upole na ukarimu. Baada ya miaka mingi, mke alibeba mimba. Walifurahi sana kumkaribisha mtoto kwenye familia. Alikuwa mvulana, ila cha kushangaza kulikuwa na kovu la ajabu kwenye paji lake na mashimo mawili madogo yalikuwa yamechomoza tangu wakati alipozaliwa.
Muonekano gani huu wa ajabu? Nahofia mwana wetu atakuwa na bahati nyingi mbaya.
Haijalishi yatakayotokea, tutampenda mtoto wetu kwa moyo wetu wote, tutamuita Drake.
Miaka ilivyosonga, Drake alikuwa akawa mwenye afya njema, ila kovu na pembe zilisalia kwenye paji lake. Alivyoendelea ndivyo ziliendelea kuwa kubwa, akawa na mwonekano wa ajabu zaidi. Kutokana na hilo, wanakijiji walimsengenya yeye na wazazi wake.
Drake yule pale ana mwonekano wa kutisha kama tu ilivyosema. Kutokana na tabia mbaya ya wazazi wake, jitu ajabu kama hili lilizaliwa.
Drake alikasirishwa sana na wakati wote aliwatetea wazazi wake.
Unaweza nifanyia mzaha, ila usiwataje wazazi wangu.
Watoto wa kijiji walimchokoza na kumrushia mawe Drake, ila yeye alikuwa mtulivu tu. Kwa hili hakuwa na marafiki. Wazazi wake walijua hilo na kumtia moyo. Drake aliwasikiza wazazi wake, kwa hivyo hakujali kuhusu maneno ya wanakijiji. Aliendelea kuwa mzuri na kuwasaidia watu. Alipofikisha miaka 18, kitu cha ajabu sana kikatendeka. Joka jeusi la kutisha sana lilitokeza, likasababisha giza angani na kwenye ardhi. Upepo mkali sana ukavuma na mvua nyingi ikanyesha. Kukawa na mafuriko ya mara kwa mara iliyosababisha mimea kuharibika.
Salala, yule joka mweusi amerejea.
Joka jeusi limewaletea hasara nyingi.
Mwanangu, kabla uzaliwe, hili joka jeusi liliwahi kuja na kusababisha madhara mengi sana kijijini.
Siku iliyofuata, kiongozi wa eneo hilo aliwatangazia watu kuwa anatafutwa mtu anayeweza kuangamiza joka jeusi. Mtu huyo angezawadiwa chochote atakacho. Jambo hili lilionekana gumu hadi wapiganaji bora waliondokea.
Hii ni fursa yangu. Iwapo nitaangamiza joka jeusi, nitajidai mbele ya majirani. Hawatonitenga kamwe. Baba, mama, nimeamua kupigana na joka jeusi ili kuwasaidia wanakijiji.
Ah, mwanangu, hili ni hatari sana. Lifikirie tena.
Ni joka jeusi lenye uchawi, lina uwezo wa kuita mvua na upepo mkali. Utamshindaje?
Na kuhakikishia nina mbinu zangu mwenyewe, nitarejea na ushindi.
Drake alienda kwa kiongozi akakubali kupigana na joka jeusi. Aliitisha apatiwe mfano wa joka uliochongwa na watu. Wakati huo huo, ule mfano wa joka ulitengenezwa na wanakijiji, kisha Drake akaondoka. Alipofika mtoni lilipoishi joka jeusi, Drake aliangusha ule mfano wa joka mtoni na akaanza kulikasirisha joka jeusi akilisemea maneno makali.
Jitokeze wewe joka jeusi, leo ni siku yako ya kiama.
Nani huyo ananipinga?
Joka jeusi lilipaa juu na kuelekea ulipo ule mfano wa joka, likapanua mdomo wake kulimeza. Wakati huo joka jeusi lilinyongwa. Wakati huo Drake aliruka mtoni na kuogelea hadi pale karibu na joka jeusi. Alivyosongea ndivyo aliona pembe na kovu lake ziking'aa. Alishtushwa sana. Drake aliposimama mbele ya joka jeusi, kovu na pembe zake ziling'aa zaidi.
Joka jeusi, mimi ndiye wa kupigana nawe.
Nini? Huu ni mwangaza wa joka la dhahabu, adui yangu mkubwa sana. Wewe ni nani? Ulipataje kovu hilo?
Jina langu ni Drake, Mbona unauliza kuhusu kovu kwenye paji langu? Nilizaliwa hivi mimi kwa sababu ya kovu na pembe zangu, wanakijiji waliniona kama jitu.
Kwa hivyo johari ile iliwekwa ndani ya jamaa huyu. Atakuwa mpinzani wangu hatari sana. Subiri, amesema wanadamu walimtenga. Nitajaribu kujipendekeza kwake. Drake, wanadamu hawakuheshimu, wanakuita jitu. Mbona uwapiganie? Nifuate mimi, nitakufanya kaimu jenerali mwenye nguvu zaidi.
Joka jeusi, huwezi nibembeleza mie. Wazazi wangu walinipa uhai wakanifunza mimi ni mwanadamu. Nitatumikia wanadamu kwa moyo wote. Ninaapa kukuangamiza, nirejeshe thamani yangu.
Vyema. Ikiwa sijaweza kukuvuta kwangu, basi sina budi kukuangamiza.
Baada ya kusema hayo, joka mweusi alitupa uchawi kwake Drake. Akatuma mawimbi makubwa kwake. Drake aliangushwa ndani ya mto.
Subiri. Nimemsikia joka jeusi akisema kuwa mwanga wa kovu langu unaweza ilemea. Je, huu ni ukweli?
Drake alipotoka mtoni, alilenga fikra zake kwenye kovu lililo kwenye paji la kichwa chake. Tendo hili lilifanya kovu lile ling'ae zaidi. Ajabu ni kuwa kutoka kwenye kovu lile johari lililong'aa lilitokea. Drake akalichukua wakati huo. Imeze johari hiyo, nguvu hizi ni zako.
La, usifanye hivyo.
Hata iweje, lazima nikuangamize niokoe wanakijiji.
Ghafla alipomeza johari, mwili wake uligeuka na kuwa joka la dhahabu.
Nimekumbuka kila kitu. Mimi ni Drake. Mimi ndiye joka la dhahabu.
Ilifanyika kuwa kale joka jeusi lilipotokea lilisababisha mvua na upepo mkali sana kuleta madhara kwa watu. Mungu aliyaona haya na akatuma joka la dhahabu kuwaokoa watu. Vita vilikuwa vya ajabu na vikachukua muda mrefu zaidi. Mwishowe pande zote ziliumia. Joka la dhahabu lilitoa kafara roho yake likageuka kuwa johari iliyozama mtoni. Joka jeusi lilipata majeraha hatari na kupoteza nguvu za kupigana.
Lazima nijifiche ili nipone kwa miaka 18 ijayo.
Joka jeusi liliingia pangoni likapotea. Wakati huo paliishi familia ya wakulima, mume na mke, ambao hawakujaliwa mtoto kwa miaka mingi. Siku hiyo mke alienda kutafuta kuni. Alipita kando ya mto.
Wakati tu nahisi kiu, naona mto. Nitapumzika kidogo ninywe maji.
Wakati akinywa maji, johari lilielea. Mwanamke huyo hakuliona. Kwa hivyo alilimeza pamoja na maji. Alichanganyikiwa kidogo, ila baada ya muda mfupi alihisi vyema.
Hiyo ndiyo sababu nilizaliwa. Kumwangamiza joka jeusi ni misheni yangu.
Joka la dhahabu lilirusha nguvu ajabu kwake joka jeusi, likaangamiza joka lile. Huu ndio ulikuwa mwisho wa hasara na madhara kwenye kijiji kile. Angani mawingu meusi yalipoa, mwanga ukatawala kila mahali. Kila mmoja alitazama angani na kuona joka la dhahabu. Wanakijiji walifurahi sana.